Amosi 5:18.
Soma.
Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana,
Ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana,
kwani kuitamani siku ya Bwana
kwani kuitamani siku ya Bwana
ni giza wala si nuru.
ni giza wala si nuru. Ehe.
Ni kama mtu aliyemkimbia simba
Ni kama mtu aliyemkimbia simba. Ehe.
akakutana na dubu, au aliingia katika nyumba akautegemeza mkono wake ukutani, nyoka akamuuma.
Ehe. Akaingia katika nyumba. Akang'atwa na nani? Tena sio nyoka, nge. Listen, kwenye nyumba kuna nge, tuweke nge hapo. Imagine mtu maisha yako unayoishi. Ni maisha ya mtu anaelezewa.
Imagine the life you're living. This is someone's life.
Umetoka huko nje kwa vile una tumaini. Hauna prophecy inayokuelekeza uende wapi.
Because you have lost hope. There's no prophecy is directing you where to go.
Unakimbia tatizo moja ndo kama simba.
You run from one problem like a lion.
Umemwachacha simba mbali, unasema au umejibanza amepitiliza yule simba.
You left the lion behind. You are hidden somewhere.
Unasikia. Unageuka nyuma dubu.
Behind is a bear.
Ndio yule mtu anakuambia likisha tatizo hili.
And it comes this problem.
Kingine.
Another one.
Hamna afadhali maisha yangu.
Amen.
Nimemaliza tu madeni.
I'm just done with debts.
Msiba huo hapo umegonga hodi.
It comes a funeral.
Niliposema sasa nimemaliza madeni ni fly na mwana familia yangu kafa mtoto.
I say I'm done with my debts, let me enjoy my family. It comes a funeral.
Sijui babu kafa.
My grandfather died.
Hela iliyopo na kopa tena nikalipe kwenye msiba niweke matanga gharama. Deni limerudi.
I'm going to take a loan again to pay for the funeral.
Sijui kama unaelewa.
I go back to debts. I don't have time.
Ndio huyu mtu anakimbia simba.
Is it this person running from the lion?
Anajibanza kwenye mti.
He's hidden in the tree.
Simba kapika kapita.
The lion has passed by.
Anageuka, mashine imesimama hapo.
Turns back, there's a bear.
Hapa. Anakimbia anafika nyumbani, mlango anafunga, dubu kamkosa, anasema ah, Yesu nakushukuru.
He starts running again.
Maisha yangu yakoje?
I say, Jesus,
Anashika nge kang'ata mkono. Ameng'atwa sumu. Kwa lugha nyingine, maisha ya mtu ambaye hawezi kukimbia mauti, kwa sababu hatua ya kwanza imeisha, kashaibiwa tumaini.
I like the person can't run from death. And he's already stolen your hope.
Kwa hiyo kifo lazima.
So you must die.
Yaani huwa anatembea ameshaandikiwa kunyuma hii maiti inatembea.
He's walking behind is written, this is just corpse.
Ni kama mtu alikuwa anakwepa treni, kumbe kuna gari limetoka spidi kule.
Really dead.
Hajaliona. Treni inapita pale, karuka amemalizikia.
The because he has jumped.
Ha, pu na gari. Wewe imagine mtu gani huyo? Yaani hatima zimefuatanaje mpaka treni na gari vyote vinakimbia spidi, kwamba ukikosa ila hili. Maana huyo hatima mauti ilishaandikwa huko.
Ndio.
Mwingine alishaandikiwa hatima.
Another one. Is already written a destiny.
Ameenda kafanya ujanja wake.
Has done his stuff.
Katembea na mdada huko. Kaenda kupima, ameambiwa huna ukimwi. Oh, asante Yesu. Ah, nimepima. Sasa hivi ndo niko vizuri. Anaenda kula mbanga ya bodaboda hajawahi kula. Kwa heri. Mnasikia kijana alikufa pale amekosa na ukimwi. Boda hiyo hapo imechukua mtu wao. Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Amen.
Mwingine mimi namshukuru Mungu. We, sasa hivi nimefikia hapa. Maisha yangu sijapata hata ugonjwa wa kike sasa. Sijapata hata ugonjwa. Namshukuru Mungu. Muda sio mrefu kaolewa, anasema hey, nimepona, nimeingia kwenye ndoa, natulia sasa. Mwanaume muuaji, mnasikia taarifa habari, mwanaume aua mke wake. Kapiga kisu cha shingo. Ah, alijua ndo kamaliza safari. Si mnasikia wanaume wameua. Huyo mwanamke hatima iliandikwa, tumaini alishaibiwa. Kwa hiyo kifo kwenda msubiri kwenye ndoa. Njoo. Njoo. Kwa anapojisahau pale kama yule anayegemea nge anamng'ata kwamba sasa ndo nipumue. Jamaa anashika kisu, wewe kwanza wewe. Sikuelewi. Wivu wa kijinga. Kaona message tu ya mtu wako wa zamani alijichanganya siku yako akakupiga nimekumisi, hamna maelezo. Anaandaa maendeleo moyo akasema akija hapa anaongea cha Mungu. Mpokee, anaongea cha Mungu.
Receive his speaking of God.
Ni kwa ajili yako wewe.
It's for you.
Wasikudanganye nakwambia makanisa sasa hivi biashara. Na wewe fungua basi unayeongea.
Don't let them lie to you and think the church is just business.
Fanya biashara.
Do business as well if you think it's a business.
This is not business.
It's so biashara.
Roho za watu ziko hapa. Watu tunajifungia mlimani tunaomba kwa ajili ya kuja kuleta ujumbe afu nasema biashara.
People's spirits are here. People are standing mountain prayers to deal with people's lives, and you're saying it's business.
Hao ndio watu ambao wanakufaga vifo ambavyo huwezi kutarajia.
These are people who die unexpected deaths.
Just speaking, anaongea tu kuhusu kazi ya Mungu anavyojisikia. Business, what business?